Kamati ya Fedha chini ya mwenyekiti wake ambaye pia ni Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga, Mheshimiwa Abdulrahman Shillow, imefanya ziara ya kukagua miradi ya huduma za kijamii ambapo wameweza kukagua barabara ya Masiwani ambayo ni njia kuu inayoelekea katika hospitali ya wilaya Masiwani, mradi wa ujenzi wa zahanati ya Geza, mradi wa ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule ya msingi Majengo, ukaguzi wa stendi kuu ya daladala Ngamiani pamoja na soko la mlango wa chuma. Ziara hiyo ikiwa ni maandalizi ya vikao vya kamati vya kupokea taarifa za utekelezaji wa kazi za halmashauri kwa robo ya pili ya mwaka wa fedha 2023/2024. Akizungumza katika ukaguzi wa miradi hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Abdulrahman Shillow amewataka wananchi wa Jiji la Tanga kuiunga mkono halmashauri pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza wajibu wao ili serikali iweze kufikisha maendeleo ya wananchi wengi kwa wakati mmoja.
Ninachoomba wananchi wa Tanga, ninachoomba wananchi wa Masiwani, naomba muiunge mkono halmashauri ya jiji la Tanga. Naomba mumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuwatendea haki wananchi wake, lakini kuhakikisha kwamba pamoja na haki na wananchi wanatimiza wajibu wao ili maendeleo ya haraka yaweze kuwafikia wananchi waliokuwa wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo naomba wakati sisi tunasonga mbele, msituvute nguo nyuma kuzuia maendeleo yaliokuwa wengi. Watu wawili watatu, msizuie maendeleo ya watu waliokuwa wengi kwa maslahi ya watu wa wengi na kwa maslahi ya halmashauri ya jiji la Tanga na nchi yetu kwa ujumla.
Pia Shillow amewataka wananchi wa kata ya Masiwani ambao wamejenga pembezoni mwa njia kuu ya kuelekea hospitali ya wilaya na tayari walishalipwa stahiki zao kuhamisha makazi yao kwa kufuata taratibu walizopewa kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo.
Mumesaini na fedha mshachukua. Kwa hiyo mnakuja kupewa elimu. Mkishamaliza kupewa elimu, nitaomba sasa muanze kuhamisha wenyewe taratibu, ili majengo haya, kabati hizi zako uzihamishe taratibu, ziondoke, na mti wako huu uombe kibali uukate mbao ili upate fidia nyingine kwa kuuza huu mti. Tumeelewana? Ili mwache njia. Sasa sisi tukija kusafisha na greda, njia hizo kupatikana ili serikali waanze kujipanga kwa ajili ya kutandika lami kwenda kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo mtapata uchumi mkubwa sana. Watu wote wa kata zote 27 watakuja kwenye hospitali yenu ya wilaya. Tumeelewana eh? Haisi zote zitakuja huku, teksi zote zitakuja huku, bajaji zote zitakuja huku, kwa sababu tutapiga marufuku mtu yoyote kutoka Ngamiani, kutoka Makorora, kutoka Mikanjuni, kutoka Duga kwenda Bombo. Watu wote watatakiwa kuja kwenye hospitali ya wilaya ya Masiwani. Sasa angalieni nyinyi wenyewe, watu 400,000 wa jiji la Tanga wote uelekeo wao utakuwa ni hospitali ya wilaya ya Masiwani. Sasa angalieni uchumi wenu utakavyopanda na utakavyotanuka na mji wenu utakavyokuwa bize. Tumeelewana eh? Pale mtakwenda kufanya biashara kubwa sana. Na mule hospitali tunatandika lami, tutapiga fence, mtafanya biashara nyingi sana na huku kutanyanyuka sana. Tumeelewana eh? Mahali palipokuwa na hospitali ya wilaya ni mahali pakubwa sana. Angalieni Magunga pale, Magunga hospitali ilipo. Angalieni Teule hospitali ilipo. Angalieni Amana hospitali ilipo. Pale angalieni pale Ilala hospitali ilipo. Au angalieni pale Bombo palivyochangamka. Haisi zote za Tanga nzima zinakwenda wapi? Bombo. Maana yake sasa hivi haisi zote za kata zote zitaishia hospitali ya wilaya.
Aidha, amesema mpaka kuingia kwenye uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, halmashauri itakuwa imeanza kurekebisha stendi ya Ngamiani ili kuepukana na adha ya daladala kusimama nje ya stendi.
Mapato ya kwanza ya Julai hii inaanza. Tunataka tukiingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hapa tuwe tushavunja. No. Tuwe tushavunja na stendi hii itumike kwa uyakinifu na kwa utoshelevu. Barabara ya 11 itumike vizuri, barabara ya Taifa Road itumike vizuri. Saa nyingine kunakuwa na gari mpaka 5 mpaka 20 zinapaki pale na kunaleta congestion ya magari yanayopita barabara ya Pangani kusimama kwa sababu stendi haitoshi. Na hii pia inasababisha baadhi ya haisi kusimama nje ya stendi kwa sababu ya hii misingi. Hii misingi ilijengwa wakati magari katika mji wetu ni machache sana. Sasa hivi magari ni mengi na stendi haitoshi. Sasa tuna sababu ya kukaa na misingi hii ambayo haina tija kwa wakazi wala kwa watumiaji wa magari. Alafu tutakuja sasa na Plani mbadala ya kuwajengea wadau wajasiriamali vibanda kule pembeni. Sawa? Kwa hiyo ikiwezekana bajeti yenu ije kuvunja, kurekebisha na kujenga vibanda pembezoni mwa stendi kwa ajili ya wajasiriamali.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.